Neno. Haya.
Mimi naitwa Bernardo Petro. Mimi kitu kikiwa kinanisumbua, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nilikuwa sile vyakula ambavyo vimemenywa. Vya kwangu walikuwa naweka juu kama magimbi, nakula magimbi, najikobolea mimi mwenyewe, kujisaidia. Nilikuwa namaliza wiki moja au wiki mbili. Nilikuwa simwage njaa. Sasa leo njaa imeniuma, sijui naweza kusema nini. Kwa fimbo yangu nimeiacha kule. Nimeacha kule.
Ulikuwa kutembea bila fimbo tangu jana umeitupa.
Tangu kuja na fimbo leo, aliyeumwa na nyoka anakaa anaogopa ogopa. Sasa hivi nimejipandisha hapo. Chakula walikuwa wananiwekea mdomoni. Hii nani mkono wangu ulikuwa unafanya hivi, hivi ndio vinakutana. Nilikuwa sijigeuze nikilala. Sasa nimejigeuza, mtu mzima hawezi kujolea maradhi. Sasa leo nimepata usingizi.
Mpaka ukakojoa.
Na karibu nipasuke. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Nawashukuru vijana wa jana walionikamata mikono wakanifanya hivi wakanitembeza.
Wakakupa zoezi ukarukaruka.
Na wewe mzee nakushukuru sana. Kuna sehemu moja wanipeleka eti ni maombi. Sasa pale wakiombea wanakulimba wanataka hela. Ukimaliza siku wiki tatu bila kwenda, ile ugonjwa inarudi. Sasa leo nina furaha kubwa. Na tena kanisa imenizia karibu. Kutoka kwangu Kihumo kuja Izimbe naendesha basikeli nafika.
Haleluya.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Haleluya. Jamani, makofi mbele za Bwana kwanza.
Na washukuru na waumini wote, nyote muamini kanisa hii haiombi hela, sio fukara.
Sawa. Maombezi ni bure. Hatukumwagia maji huyu. Hakukanyaga mafuta ya upako. Hatukumuuzia fagio za mikosi. Tuliomba kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Tuliomba kwa jina la Yesu tukapokea. Mwache kuibiwa. Mshike jirani yako mwambie usiache kuibiwa wewe mwanamke. Uifahamu kweli kweli ikuweke huru. Baba huyu angalia sasa hivi anakula, analala, analala mpaka anajikojolea. Alikuwa ana usingizi. Jamani, Yesu amefanya mambo ya ajabu sana. Bwana kutunze muujiza huu wako, ukawashuhudia kule Izimbe kila kona kwamba Yesu anabadilisha kabisa. Katika jina la Yesu muujiza huu uwe kwako ukidumu katika neno, katika jina la Yesu. You are free. Naam. Huyo mzee anakwenda zake.
Kwa jina naitwa Levina Tobadi.
Huyo anashuka ngazi. Tumba fimba ameshaitupa huko huyo. Jamani, makofi yako wapi jamani? Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema tangu siku ya kwanza ya mkutano. Na leo ni siku ya pili mahali hapa, maelfu ya watu wamekusanyika hapa kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, shuka kwa namna nyingine tena. Mahali hapa wako wachawi wamezagaa kila mahali kujaribu kuroga kazi ya Mungu. Lakini neno la Mungu linasema katika Hesabu 23, Mungu wetu ana nguvu kama nguvu za nyati. Hapana uchawi juu ya Yakobo, hapana uganga juu ya Israeli. Bwana, tamalaki mkutano huu, wingu la malaika lishuke mahali hapa, hata watu hawa majibu ya maswali yao yatoke kwako katika jina la Yesu. Sema big amen. Somo letu tunalojifunza lina kichwa Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Ndio kichwa cha somo letu. Mwanzoni kabisa Mungu alimuumba mwanadamu, babu yetu huyo Adamu, akiwa mtu mkamilifu na mke wake, wakiwa wanapendana, Wakiwa na afya njema. Mungu akawaumba katika ukamilifu wake. Hawakuwa na maradhi na magonjwa ya aina yoyote tulionayo leo. Lakini on top of that akawa amewapa rasilimali. Akawapa mafuta ya ardhini, akawapa maji kama unavyoona ziwa hapa Victoria. Yote ni kazi ya Mungu. Akawapa misitu, akawapa mimea ya kila aina, akawapa matunda ya kila aina, akawapa dunia waitawale. Utajiri wote unatoka kwa Mungu. Mwanadamu anazaliwa uchi, anarudi uchi. Kila anayezaliwa anakuta vitu viko. Mafuta yako ardhini, almasi iko ardhini, misitu Mungu alishaitengeneza tayari, maji yapo, mashamba yapo, yote ni kazi ya Bwana. Mwanadamu alifanya kupewa tu kwamba tawala. Alichopewa mwanadamu, chukua utawale.